Mrefu sijui kipindi kile sijui nini alikuwepo kwenye mpira, ameingia ingia sana, ni mtu wa mpira. Lakini sasa hivi kwa mchambuzi sijui na yeye CEO
Lakini anaonekana amekuwa mwiba mkali sana kwa wana Young Africans.
sio mwiba mkali, yeye analopoka tu. Mwiba mkali anamfanyia nani? Yeye anaweza kutuongoza sisi au anaweza kutupangia? Huyo huyo si ndio wakati fulani alizungumzaga kwamba hivi Aziz Ki, Engineer Hersi anatudanganya, anaenda kule anapiga picha na mamake Aziz Ki nini na nini. Tuone kama hata alivyokuja, alivyoulizwa mbona kaja, alijibu nini? Si mtu analopoka lopoka, vitu vingi tu alikuwa analopoka lopoka. Sasa sisi hatutaki kumzungumzia mtu kama huyo. Wazee wa Yanga washatoaga kauli ya mwisho, walishazungumzia, wewe mwache apige kelele. Lakini Yanga hawachezi kwa sababu hawana imani na bodi ya ligi.
Mzee George, mimi nimemaliza. Kama una neno lolote la kuzungumza, naomba utuambie.
Mimi neno langu moja nataka kuzungumza. Kwa kweli inasikitisha. Inasikitisha kwa sababu gani? Mpira wetu unaharibiwa. Ligi ilikuwa tamu, ushindani ulikuwa mzuri. Leo Simba alikuwa anaongoza, kesho Yanga anaongoza, Yanga anashuka, Simba anaongoza. Tunaenda ukingoni mpaka ilipofikia dabi tupate nani, wakaja wakaivuruga. Ukichunguza all in all, tusiwalaumu Yanga, tusiwalaumu Simba, sisi wa kumlaumu ni bodi ya ligi. Na mimi naomba wadau wa mpira, sio wadau wa mpira, hata baadhi ya watu wenye ushawishi, hata taasisi mbalimbali zinazosponsor mpira wetu, hata wa Azam, radio mbalimbali nini na nini, vyama vingine vya mpira, hawa watu kuwajibika inatakiwa kabisa, wanatakiwa wajibike kunusuru hii hali. Narudia tena, tunaenda kwenye uchaguzi, wasiletee shida. Tunataka bingwa apatikane kihalali. Kama wao wameandaa Simba awe bingwa kupitia ushindi wa mezani, Yanga wako tayari na ndio maana wametulia. Mimi mwisho niipongeze management ya Yanga chini ya uongozi wa Engineer Hersi pamoja na kamati yake ya utendaji. Wamesimama kwenye msimamo wa wanayanga wanautaka. Kwa sababu gani? Kitendo tulichofanyiwa hakikuwa sahihi. Moja, hatukuvunja kanuni yoyote katika mchezo ule wa tarehe 8, hatukuvunja kanuni yoyote. Kama kulikuwa na mabaunsa wetu wale CBF pale mlangoni, Simba wasiende kufanya mazoezi, sisi tulitarajia kanuni ingefuatwa, hatua zingechukuliwa, dabi ingelikuwa pale pale, hayo tusingekuwepo. Lakini kwa sababu bodi yetu iliyumba na iliyumbishwa na nini na wanasaba za kimpira, watu wenye mapenzi yao, ndio maana imetufikisha leo kwenye shida kama hii. Yanga wamesema hawatacheza. Leo wametoa kauli, jana wametoa kauli, leo bodi ya ligi wametoa tarehe ya mchezo.